Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, anukutana tumekutana na pepa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi baada ya kuwa ameandika makala ndefu kwelikweli akimtukana mwanadada Faiza Ally, kwa sababu pia Faiza Ally anakuwa anamtukana Mange Kimambi. Anamwambia kwamba una vimakalio vidogo kama ndimu, mara baba yako alifanyiwa hiki na kile, matusi yamekuwa ni mengi. Lakini kitu kingine ambacho Mange Kimambi ameweza kukiandika, inasemekana kumbe Haji Manara huwa anatoka kimapenzi na mwanadada Faiza Ally. Ndio kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kuandika kwenye page yake ya Instagram akimwambia kwamba sasa hivi wewe cha kufanya tu ni kuendelea kujipendekeza kwa Haji Manara, aendelee kukuzagamua vizuri ili uweze kupata pesa ya kufungua duka jingine. Kwa hiyo inaonekana kumbe za ndani kabisa Mange Kimambi anatuletea ni kwamba Faiza Ally ni mpenzi wa Haji Manara. Kuna mtu mmoja amesema kwamba Mange Kimambi yuko Marekani lakini maisha yake na kula kwake anategemea Tanzania. Ili aweze kula anategemea Tanzania. Watu wako kule Marekani wanafanya kazi wanapata pesa, lakini yeye Mange Kimambi ameweka nguvu yake kubwa sana kuweza kutukana na kuweza kuwazalilisha Watanzania ili aweze kula kwake. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Faiza Ally na akamwambia kwamba naomba usilale, kuna interview inakuja, wanamalizia kuedit na iposti, usilale. Na hiyo interview by the way ameshaiposti, ni dada moja ambaye anaigiza kwenye Jua Kali na ameelezea kwamba yeye bana aliagiza mapazia kwa Faiza Ally lakini hakurejeshwa yale mapazia wala pesa yake haikurudi, akawa ametapeliwa. Kwa maana yake watu wengi Mange Kimambi asiva anawatafuta, na kuna watu wengi ambao wameshatapeliwa wanamtafuta Mange Kimambi waweze kuelezea sumu zao ambazo ziko moyoni. Na of course watu wameelezea mambo mengi, watu wametuma mpaka list za risiti za pesa ambazo wameshafanya malipo lakini mizigo hawajazipata. Mange Kimambi amemwamlia kwelikweli, lakini anamwambia angejibu hoja au angekaa kimya, yeye asingemwataki kwa namna hiyo au asingezidisha maneno kama haya, ila kwa sababu yeye ni mjuaji akajikuta anaanza kujibishana na Mange Kimambi, ndio maana anakutana na changamoto kama hizo. Kama umekaa kuposti picha zangu za ndimu, vindimu vyangu na kumtukana baba yangu, ila unashindwa kujibu tuhuma nazoposti za wateja wako, unajichekesha tu, ila hujibu mamilioni uliyotapeli yako wapi? Tatizo jana uliingia cha kike, ile posti niliyoiweka kwanza kabisa wala haikuwa na damage yoyote kwa sababu sikuposti any evidence, ungeacha ipite, ila kwa vile akili zako hazikutoshi ukazani nimeweka ile posti bila kuwa na ushahidi wa kutosha, kumbe ushahidi ninao, nilikuwa na kustiri tu. Sasa umejaribia kabisa, maana watu wamekujua wewe ni tapeli, hakuna atakaye order tena mzigo kwako, labda mwenye utindio wa ubongo. Wewe cha kufanya sasa hivi kampe yote Haji Manara akuongezee mtaji, fungua duka, watu waje kununua, ila kwa biashara ya mitandaoni tayari umeshajimaliza. Hata hao wana comment kukupa moyo, usifikiri labda eti wanakuwa na nia nzuri na wewe, wanakufariji tu, lakini hawawezi kufanya kuoda mzigo kwako. Na akatoa kwamba kwa nini asivi haagizi kutupia kampuni ya Silent Ocean, kwa sababu Silent Ocean pia wameshamzuia kwa sababu ya utapeli wake. Wateja wanakuwa wanatoka pale, mzigo kama wakikosa wanaenda ofisini pale Silent Ocean kwenda kudai mizigo. Ndio maana wameamua kumfungia vioo na sivyo anaagiza kupitia kampuni ya Tosh. Huyo ndo Faiza Ally jamani. Unasema kwamba du, nilikuwa nalala zangu hapa nikasema ngoja anichungulie Insta na kutana na posti inasema usilale, hata sielewi usingizi ulipoenda, macho makavu. Kwa kweli napenda umbea mpaka sio poa. Kwa mwisho wa siku ukishaharibu kwenye jambo ni bora kunyamaza. Kujitetea nako ni njia ya kuwapa watu hakika kuwa umefanya kweli. Watu wanavimba mjini na magari mazuri, kumbe ni wezi, ni matapeli. Leo ndo nimeamini. Kama Mange, hizo nguvu unazotumia kuchamba watu na kuwachafua ungetumia kutafuta ufalme wa Mungu. Hakika wewe haki vile ungekuwa mbinguni pale mapokezi ingependeza zaidi. Wasema usifute dada, una haraka gani jamani? Wewe kakojoe ulale, hiyo posti naomba tuachie. Okay. Wasema hapo kwenye kampe yote Manara, mbona kama sijaelewa kwamba huyu mwanamke ni pisi ya Manara tena. Wasema kwamba vita ni kali mno, Ila mimi ni timu Vindimu jamani, no matter what, mimi ni timu Mange Kimambi, hata kama itokee vipi siwezi kumhama. Wasema wanaodhalilishana wanawake, wanaoshabikia wanawake, wanaosubscribe app ya Mange Kimambi ni wanawake, wanaofurahia kuchambana ni wanawake, wanaorudishana nyuma kibiashara ni wanawake. Alafu kimaliza mnalalamika wanawake hampendani, inasikitisha sana. Wasema huyu kayakanyaga alitapeli wali wangu. Wasema kwamba keki jamani, karibuni keki, okay, bora wewe na matangazo. Wasema kwamba vitako kama ndimu, utamweza kweli jamani. Wasema kwamba hello dears, mkiwa okay. Wasema kwamba Mange siku utafariki watu watafurahia kweli kweli. Wasema wewe ni mdangaji, mwache bana mtoto wa watu. Dada niambie sasa saa ngapi interview inamalizika? Wasema kwamba Mange na wewe ukishikiliaga kitu mwache, asema mwache bana ndugu yako ameshakuelewa. Sema nini we naye uwage na huruma. Mtu kashajua kabisa amefanya makosa, lakini bado unamwattack kwa maneno yote hayo. Sema dada wa taifa huku Kenya, tunaomba serikali ijenge sanamu lako, maana uko vizuri kweli kweli. Wasema watu wangu mitandao itaisha, umri nao utaenda, udongo nao watusubiria. Imagine unaruhusu unamsulubu mwenzio kwa kumtukana matusi mazito, kwa kumdhalilisha, kwa kumfedhesha, kwa kujiona wewe uko salama, lakini kumbuka yote yana wakati wake. Wasema jana nasikia akapelekwa hospitali usiku, pressure ilipanda. Wasema kama Mange usiende kukojoa leo hadi utume evidence, endelea kutuletea mambo mazito, maana huyu mwanamke utapeli umekuwa umezidi mno. Wasema kwamba yani Mange unajichamba eti vitako ndimu. Wasema kwamba sasa hayo ndo mambo kuyafanya, sio kusapoti ushoga. Hizi kazi za kuanika matapeli ndio inatakiwa izifanye Mange Kimambi na sio kusapoti mambo ya mashoga. Yani hapo linikwaza sana Mange Kimambi. Yani ungejua basi tu. Wanasema kwamba hadi sasa ubao unasoma Mange Kimambi 5, Faiza Ally 0. Wanasema kwamba mtu mzima ukivuliwa nguo chutama. Huyu dada anajifanya yeye ni mjuaji sana. Badala angetulia akaacha kubishana na Mange Kimambi ingependeza zaidi. Lakini kwa ujeuri wake anajifanya kupambana na Mange Kimambi, kitu ambacho hakiwezi hata kidogo. Mange ni moto wa kuotea mbali, wewe huwezi kushindana naye hata siku na moja, ulijichanganya mwenyewe. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe komenti yako hapo chini ni stop nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi andika subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification kila tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa info zaidi.